Tani we bakunzira barimo baza barokukata barokumeninda uranyariwe kiranga uranyariwe kiranga. We vipi, mbona umelala hapa?
Wamenifukuza nyumbani, wameniambia nisiingie.
Umefukuzwa?
Ndio.
Sasa wanakufukuzaje mtoto wa kike afu umevaa manguo ya shule? Kwenu ndo hapa?
Ndio.
Leo umefukuzwa vipi?
Nienda kujisomea nikachelewa kurudi.
Wewe itakuwa na vitu vyako umevifanya, mtu tu mzazi hawezi kukufukuza hivi hivi. Basi twenzetu nikamwambie uingie ndani huko, unaweza ukapita hapa vibaka akakupiga au akakuumiza.
Wewe kama huwezi kunisaidia msaada mwingine basi wewe niache tu. Ila mimi huko ndani siingii. Babangu mkali.
Sasa unamuogopa baba yako bana. Wakali kuna mambwa huko unakuta ashavutishwa bangi makali. Sababu babako anashindwa kuelezeka binadamu. Sikia. Hapa sio sehemu salama. Chukua mkoba wako twende kwangu, tutakuja tujue tunaongea naye vipi mzee wako, sawa?
Asante.
Ah, leo nikusaidie. Unakuwa mwoga mwoga, baba mkali. Babako naye ana roho mbaya, ndo apige hadi karoki hapo kamlango. Si watoto wa sasa hivi mpojeni. Mtu unaenda kusoma shule unafanya ujinga. Si tulikuwa tukienda kusoma, mi nilikuwaga mjanja mjanja shule nzizo la kwanza tu naingia nikawa 900, eti wa 900, wa 99 kati ya wanafunzi 101. Wewe ungeweza kuwa mshindi. Mshamba kweli. Karibu.
Asante.
Kaa. Leta daftari yako nikuwekee.
Hamna shida.
Yaani wewe huenda una masifuri sifuri humo, ndo maana mzee wako kaona akutimlie mbali. Sikia, wewe pumzika, mimi nakuacha hapa, nataka nikapoe zangu mimi sebuleni, afu kukikucha mguu wako mguu wangu mpaka kwa baba yako, tunaenda kwa mzee wako nimuulize what is the problem, kwa nini umemfukuza binti mdogo usiku, labda pengine ana miasira yake, si unajua wazee na mitungi.
Wewe hata usijisumbue. Utaenda kujisababisha matatizo tu huko.
Sasa najisababishia matatizo gani? Sina mwelekeza, nimetenda wema, nimekuleta kwangu umelala afu nimekurudisha ili mradi mzee wako aelewe, ataona pengine na umuhimu wangu. Si vijana, sio kila kijana anamtaka mtu, kuna wengine tunasaidia watu, umeelewa?
Wewe hata hujui kwa nini babangu kanifukuza.
Kwa nini sasa kakufukuza?
Unaniona mimi? Nilikuwa na boda boda, kuendesha mikokoteni, kila mtu nilikuwa na naye. Hapa nilipo nina mimba. Hata sijui ni ya nani.
Yaani kwa hapo na mimba na hujui mwenye mimba.
Ndio maana babangu kanifukuza.
This is 30 years. Sikia, shika kama mzigo kako. Nyanyuka nikupeleke huko kokote na Samaria wengine. Mi sina ulokole huu. Toka huko. Weka mimba hapo. Wakija hadi DNA ni lini? Umesikia? Chukua na viatu vyako usiache ushahidi.